Yeah. Kwa hivyo unasema Bwana Ruto yeye anapenda vitu ambazo ni shiny na wala sio classy.
Yeah, Ruto anapenda vitu shiny. Yani he prefers shiny things.
Vitu shiny. Yes.
Anapenda vitu shiny shiny.
Over classy.
Sio class. Kuna vitu, kuna class na kuna shiny.
Kuna class na kuna shiny.
Na huwezi kupenda class and shiny at the same time.
Na shiny kwa mpigo kwa wakati moja.
Ni kama mafuta na maji.
Yeah. Yeah.
Kama Uhuru alikuwa anapenda, Uhuru ni mtu wa class.
Yeah.
Watu kama akina Raila, akina Gideon Moi ni watu wa class.
Yeah. Yeah, lakini labda wale unajua wamelelewa kwa mambo ya shiny mpaka wametumia shiny mpaka wamechoka. Sasa sisi ambazo hatujaweza kuguza mambo shiny, unajua tunaanzia kwa shiny pale kabla tufike kwa class.
Hapana, hao wali grow up in class.
Si kwa shiny.
No, they grew up in class. So they are not used to shiny things.
Labda wale wazazi wao walipitia shiny kwanza, wakarekebisha shiny wakaingia kwa class. Kwa hivyo sasa wale walipokuwa wakubwa wakaona tu mambo shiny. Kwa hivyo sasa wanapoona shiny wana grow, wao watoto sasa wana grow kwa shiny.
Hapana, unajua wazazi wao waliiga mtindo ya wakoloni na wazungu wao. Unajua wazungu ni watu wa class, sio watu wa shiny things.
Oh, okay. Lakini unaposema class unamaanisha nini haswa?
Class.
Yeah, tuseme kitu kama SHA. SHA ni shiny ama ni class?
SHA. Social Health Authority
Yes, so hii SHA hii ya health hii NH is shiny.
is shiny. Hiyo ni kitu shiny, eh. Shiny.
It's not classy.
It is not class.
So what you mean is that something that is shiny is not addressing the problem, but it is appearing to be providing some form of some glamour and some optics, some optical solutions.
Yeah. It is appearing. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, ni kitu ambayo ni from the outside it is very attractive.
Very attractive.
Kitu shiny. But ukifuata kwa ndani unapata hakuna kitu.
Hakuna kitu pale.
So hiyo ni SHA.
SHA iko hivyo.
Na hiyo ndio mtindo wa Ruto. Create very let it appear shiny outside in order
Yes. But useless inside.
useless inside. No, the shininess outside conceals the incompetence inside.
From inside, yeah. Yes.
That is why State House Ruto alifanya ikakuwa shiny.
Oh. Yes. Okay.
State House Ruto alifanya ikakuwa shiny. Yeah, na vitu zote za Ruto wao unaona ni vitu shiny shiny. Na Sifuna anaposema shiny, hawamuelewi, hawaelewi Sifuna.
Yes.
You cannot understand kwa sababu Sifuna is using very very simple language
Address very complex matters, eh?
to explain complex matters. So Sifuna anaposema shiny things, they don't understand him because tunatengeneza vitu shiny in order to conceal our poverty.
Okay. Okay.
To conceal our poverty.
Okay.
Yeah, kwa mfano unaweza enda mahali upate nyumba ambayo imetengenezwa vizuri nje, but kule ndani
Bure kabisa.
ni shida. So that is what we are trying to do.
Yeah.
We are making, na Sifuna akieleza hawaelewi, doing very shiny things to conceal our poverty.
Like let's say, for example, Talanta Stadium, that is shiny.
It is shiny.
Or is it classy?
It is shiny. Talanta is shiny.
Oh.
It is not class. It is shiny. Kitu shiny so that mtu ambaye ako London akiona stadium inaitwa Talanta,
Na akiona pale ina rival some of the stadiums.
akigoogle aone Talanta Stadium in Kenya.
Yeah.
Mtu ambaye anatoka Canada akigoogle aone Talanta Stadium in Kenya, huyo mtu hata ajui Kenya iko wapi, but ata imagine then Kenya is a very rich country, a very developed country.
Very developed country.
So that stadium Talanta inaficha umaskini yetu.
I doesn't know that people are living below $1 a day. Okay.
Inaficha umaskini yetu ulimwenguni. So we are doing very shiny things to conceal our problems.
Yes, maybe what could have been done that is so classy instead of the Talanta, which is shiny.
If for example myself, if I was president, hii pesa ya Talanta, it will cost us 145 billion at the end.
Probably, in your view, yes. Yeah.
So kama ningekuwa president, hiyo pesa ya Talanta ningechukua hiyo pesa kiasi ni improve Kasarani to international standard, ni improve Nyayo National to international standard. Ile pesa inabaki, nitengeneze viwanda, hata kama ni viwanda mbili ama tatu za kuemploy, za
Ama hata kuimprove to the power grid. Unajua ukipeleka power grid unakuwa kilowatts zile zinaweza toshea industry, then sasa you start inviting investors.
I think
Eh? That could be classy, right?
At our level, I think Kasarani na Nyayo Stadium zinatutosha. It was just to improve them. Not But building an expensive stadium like Talanta ambayo itafunguliwa maybe only once in a year, you see? So
Inatumika kwa swearing in, yeah.
Yeah. So wrong priorities.
Ama wangetengeneza kama SoFi Stadium. Unajua ile kuna ile inaitwa SoFi Stadium in the US ambayo ni stadium lakini ni mall. Unajua ile ni mall ile.
Yes.
Maanake kuna mabiashara zinaendelea pale, kuna economy pale tayari, eh? Ama hata ile Atlanta Stadium, ile Mercedes Benz Stadium pale. Unapata ni stadium ndio, lakini pia kuna mabaa pale, kuna economy ambayo ni kubwa zaidi ya stadium hii mnakuja tu siku mbili.
Yani inakuwa kama complex.
So pale hata ni is a complex, kuna maofisi kule, ma five star hotel ndani huko.
Complex. Kuna five star hotel ndani, kuna nini, kuna nini.
So Monday to Friday watu wanaenda kazi pale.
Yeah, so
Sio tu kitu ambayo ni imekuwa kubwa tu pale. Hizi yenyewe hiyo ni shine.
But
Ni shine kweli. Hapo nakubaliana na wewe.
Yeah, hizi mega projects ambazo hii serikali inatengeneza, unaona imeconcentrate kwa mega projects sana.
Ile ni shine.
Ni kwa sababu the motivation is not that
It's actually to address the problem that the people are going through.
Not to address the problem the people are going through. That is not the motivation. Motivation ni personal benefit ambao wana supply materials.
Ah, kwa hivyo pale kila mtu achukue kati yake pale.
Yes.
Okay.
Wale ambao wana hata hii affordable housing, motivation behind it ni personal benefit ya wale ambao wana supply hizo materials and so on. Unaona? So it is not, motivation sio ati kuaddress problems ambazo zina affect watu.
Oh, okay.
That is where the problem is. Lakini ukitaka kabisa kuaddress shida ambazo zina affect wa Kenya, kuna vitu ambazo utainvest ndani na sio stadium, sio major highways. Kuna vitu basic ambazo.